Hebu tusimame kwanza. Simama ulipo. Simama. Simama ulipo. Hebu jinyoshe, jinyoshe. Jaribu kujinyosha. Sio vibaya, jinyoshe tu. Jinyoshe, tembea tembea, zunguka ulipo, zunguka. Zunguka. Ninajua nchi nzuri huko Mungu alifanya nyumba na makao kwetu, natamani kufika mbinguni, kao la malaika mbinguni, vyote vinamulika mbinguni. Mungu atualika tukusanyane mbinguni kwake. Sasa ninapiga mbio nifikie nchi ya uzima na furaha, nchi ya thamani yangu. Mbinguni kao la malaika mbinguni, vyote vinamulika mbinguni. Mungu atualika tukusanyane mbinguni kwake. Kwa neema yake kubwa nitafika kwake Mungu. Bwana Yesu atanipa taji nzuri ya uzima. Mbinguni kao la malaika mbinguni. Napenda uzunguke zunguke, uzunguke zunguke. Vinamulika mbinguni. Mungu atualika tukusanyane mbinguni kwa mbinguni, mbingu kweli mbinguni kao la malaika mbinguni, vyote vinamulika mbinguni. Mungu atualika tukusanyane mbinguni kwake. Sasa ninapiga mbio nifikie nchi ya uzima na furaha, nchi ya thamani yangu. Mbinguni kao la malaika mbinguni, vyote vinamulika mbinguni. Mungu atualika tukusanyane pale mbinguni, mbinguni kao la malaika mbinguni, vyote vinamulika mbinguni. Mungu atualika tukusanyane mbinguni kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu.
Hii huduma tulio nayo sio huduma ya kufikiria fikiria. Ni huduma ambayo tukikutana tunanyonana kwa nyuso za kiroho, kiasi kwamba kila mtu anatoka hapa yuko tofauti na alivyokuja. Na kama unatoka hapa ukiwa ulivyokuja, unatakiwa uje tuweke mkono uliko kutoke kitu, kwa sababu kuna watu ambao nimeonyesha wana vitu na wanatakiwa wenyewe wajitoe, wajionyeshe kwamba tuna vitu, tuweke mkono tuwaombee. Wana vitu ninaona, wana vitu ninaona, na inatakiwa wawekewe mikono vitoke kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu wapo watu ambao wamekaa vitandani wametawa, lakini wana plana za kwenda za kutoroshwa. Yaani nikisema kutoroshwa inaeleweka.
Kutoroshwa ina maana ya kuibiwa, yaani anaingia katika mambo yale ya kuolewa kwa njia za panya, na hii inakuwa haimpendezi Mungu, haimpendezi Mungu. Nasikitika kwa sababu wengi wenu mmeanza kusinzia, lakini kuna vitu vingi ambavyo nimeviona hapa natakiwa niviseme, kwa sababu nikivisema kupitia njia ya mafundisho vitaanza kuleta mind, kupangusa pangusa, kuondoa uchafu ambao watu wamezoea kufikiria kwamba hivi vitu vinatakiwa katika huduma, kumbe havitakiwi. Kumbe tukusanye kwanza mawazo yetu kwa pamoja, tuimbe chorus moja tu, alafu tuangalie kile ambacho Mungu atapenda tufanye. Sasa ninapiga mbio nifikie nchi hiyo ya uzima na furaha, nchi ya thamani yangu. Mbingu, mbinguni kao la malaika, mbingu, mbinguni vyote vinamulika, mbinguni Mungu atualika tukusanyane mbinguni, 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 mbinguni kao la malaika, mbinguni vyote vinamulika, mbinguni Mungu atualika tukusanyane mbinguni kwake. Mungu Baba, wewe ambaye una makusudi nasi kwa usiku huu. Huu ni usiku wa pekee ambao tumekusanyika kwa ajili yako. Tunahitaji kwamba ufungue akili zetu. Ni kipindi cha usingizi, kila mmoja anataka kulala. Utie nguvu miili yetu, utie nguvu akili zetu, tupokee yatujenge, tufikie kwenye kilele cha kusudi lako katika huduma ulizotuitia. Ni katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi tukae, tukae. Utakapojisikia kausingizi kanakuja, usimame tu, utembee tembea, haitakuwa kosa. Kausingizi kakija, simama tu, tembea tembea, itakuwa sio kosa. Wale ambao wamekosa pamphlet, wamekosa syllabus asubuhi, kuna syllabus pale ambazo zimepatikana, zimekuja. Kwa hiyo mama husika nazo hapo, unaweza kupata syllabus pale. Naamini kipindi hiki haitakuwa kama mwaka jana, zipo za kutosha tu. Kwenye syllabus kuna mambo ambayo niliyaondoa, niliona nisiyaweke kwa makusudi. Niliona nitasema tu kwa mdomo, sitayaweka. Kwa hiyo wewe unapochukua syllabus, tukifika kwenye kipengele ambako unaona kwamba ninaongea mambo ambayo hayamo mle, andika yale mambo, uyaandike. Na kama una daftari unaweza kuandika kwenye daftari, itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo ni asili, niona nisiandike, nitasema tu kwa mdomo, na wale ambao walikuwa wanaandika kwenye daftari zao itawasaidia kwenye daftari zao. Asubuhi tulianza kujifunza, tulisoma katika kitabu cha Yeremia sura 33 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tukasema kwamba Mungu alimwamuru Yeremia alipokuwa kifungoni kwenye uwanda wa mlinzi. Mungu akamwambia kwamba niombe, nami nitakuonyesha mambo makuu mazito usiyoweza kuyajua. Na nilieleza kidogo kuhusu Yeremia na wakati ule, na nikasema kwamba somo letu lina maandiko mawili, lakini nikachukua ile la kwanza nikaenda nalo. Tukasema kwamba somo letu ni nabii na maombi ya kuponya nchi. Tunaposema kuponya nchi, tuna maana kuleta ardhi, kuleta udongo, kuleta eneo lile alilomo, kulileta kwenye hali iliyo nzuri ya amani, ya usalama. Na Mapema nilisema kwamba tulitakiwa tujifunze kuhusu utendaji wa Roho Mtakatifu na karama zake kati yetu, lakini tukalipewa hili somo kwamba tulifundishe, kwa sababu sisi ni watu ambao kwa kipindi tulicho nacho tukizubaa mambo yatakuwa mabaya pale mbeleni. Tukizubaa mambo yatakuwa mabaya pale mbeleni. Na kwa sababu hiyo tunatakiwa tuanze kufundisha watu bila woga. Bila woga. Wenzetu waliofundisha kwa nyakati za manabii na mitume walikuwa wanakuja kuchukuliwa hivi. Yuma anafundisha, anakuja kuchukuliwa, anapelekwa, anaenda kukatwa kichwa. Sasa sisi tuna kipindi hiki tunafundisha, unakunywa chai, unakunywa koka, unakunywa Fanta, maji yamewekwa pale. Lakini kipindi cha wenzetu haikuwa hivyo. Anasimama anafundisha na anakuja kukamatwa pale pale, anaenda kukatwa kichwa. Wengine wanachukua yale maandiko ambayo alikuwa anayasoma yale ndo kuni, aidha kumpa kula. Wakati ambapo wanamweka mdomoni anakula, moto unawekwa chini, anapigwa moto, anaungua. Kwa hiyo kuingia kwenye huduma ya kujidhabihu, kujitesa kwa ajili ya kuambia watu ukweli uliopotezwa ili watu wamrejelee Mungu na kutafuta mkono wa Mungu kwa ajili ya kuponya nchi yetu, itakuwa sio vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio vibaya. Tuliangalia nini asubuhi? Asubuhi tulionyesha kwamba huduma ya unabii ilikuwa sio huduma ya kufurahia, manabii wa kufurahia. Mtu akifikiwa na Mungu mkono pap, wewe utafanya huduma ya unabii. Mtu mwenyewe alianza, mimi hapana, mimi hapana, mimi hapana. Nikatoa mfano wa Yeremia mwenyewe katika sura ya kwanza. Yeremia mwenyewe akasema hapana, hapana. Mungu akamwambia papo hapo, papo hapo. Na katika miito unaweza kukataa mwito wa wokovu, lakini wito wa huduma hauwezi kukataa. Ukithubutu tu magumu yanakupata. Hiyo ndio tabia ya Mungu. Unaweza kukataa wokovu, hakushurutishi. Ukikataa wokovu anakuambia haina problem, moto ni wako. Si umeiari moto. Lakini ukishaingia kwenye wokovu na akakuchukua kwenye mwito wa utumishi, ukithubutu kukataa anakupiga fimbo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sasa tulionyesha baadhi ya mambo kuhusu Yeremia. Tukitoka hapo tukaonyesha mambo yaliyomo katika kichwa cha somo. Kichwa cha somo kinasema nabii na maombi ya kuponya nchi. Nikajaribu kueleza maombi kwa lugha ya kiunabii, maombi ni nini? Nikatoa tafsiri tatu pale za maombi: kusemezana na Mungu, kualika Utatu Mtakatifu wa mbinguni uje uhusike na tatizo lililopo duniani, kushirikisha Mungu, aidha kushirikiana na Mungu kwa ajili ya mpango maalum alionao Mungu kwa ulimwengu. Kwa hiyo hii maana inakuambia, inakuonyesha kwenye mind, kwenye akili kwamba unapoomba wewe ni mtu wa thamani. Unapoomba wewe ni mtu wa thamani. Kwa sababu gani? Mungu yeye tayari amesha plan, nitafanya hiki. Sasa wewe unaenda mbele za Mungu kushirikiana naye kwa kila ambacho amekipanga, na Mungu anakubali. Hauoni kama wewe ni mtu wa thamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tulitoka hapo tukaonyesha nchi ni nini, na tukaonyesha hali ya nchi. Ardhi tulionayo ni shahidi wa Mungu, ni shahidi wa Mungu. Kama tungekuwa na muda eti kwamba tunafundisha semina, tungechambua mambo mengi sana kuhusu ardhi, lakini hatuna muda. Ardhi ina mambo mengi sana. Nakumbuka kipindi ambapo bado nilikuwa mdogo, nilikuwa nafundishwa kuhusu ardhi. Na hayo mambo wakati ambapo nimekaa kufundishwa na Mungu sasa, baada ya kutoka kwenye chuo cha Biblia, Mungu akaanza kunifundisha, nikaona kuna uwiano mkubwa sana kuhusu kile ambacho nilikuwa nafundishwa na kile ambacho Mungu ameanza kunifundisha kuhusu ardhi. Sasa tukatoka tukasema neno kuponya ni nini? Kwa hiyo tukasema kwa ufupi kwamba mtu wa Mungu wakati ambapo ardhi inaingia kwenye shida, mtu wa Mungu ana uwezo, ana nafasi ya kipekee ya kuweza kurejesha ardhi itoke kwenye hali mbaya.
na irudi kwenye hali ya usalama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaonyesha lengo la somo letu, tukasema kwamba lengo la somo letu ni kwamba ni kusahihisha mawazo potofu ambayo yameingizwa kwenye akili zetu, ya kwamba watakatifu waliopo duniani hawawezi kuhusika na lolote kuhusu ardhi. Na hivyo kumekuwa na mafundisho mengi mengi ambayo yanaingia hata makanisani. Watu wa Mungu hawatakiwi kuingia kwenye government. Watu wa Mungu hawatakiwi kuingia kwenye government. Watu wa Mungu hawatakiwi kuingia kwenye government. Wewe mtu wa Mungu ni chumvi. Watu wa dunia wanapoingia kwenye government wanaharibu. Wewe unasema mimi ni wa mbinguni. Mungu naye anasema kwangu hautakuja. Maana mimi nimekupa dunia, unaharibu, unataka kuja kwangu, utakuja kufanya nini? Na watu wengi wana mafundisho ya kwamba sisi tutaenda mbinguni, na kama dunia itaharibika ijiharibikie, sisi tutaenda mbinguni. Sisi hatuendi mbinguni. Sisi tunaenda kupumzika mbinguni kwa muda wa miaka 7 tu. Miaka 7 ikiisha tunarudi duniani. Tukirudi duniani kuna hukumu ambayo itapita duniani. Alafu utawala wa miaka 1000 unaanza. Utawala wa miaka 1000 ukiisha, mbingu na nchi vinatoweshwa, Mungu anaanzisha umilele duniani, kwenye dunia na Yerusalemu mpya ambayo vitaletwa. Kwa hiyo mafundisho ya kufundisha kwamba tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni yame affect saikolojia, yameharibu saikolojia ya watu. Na Wakristo wengi wanakuwa ni watu ambao hawapendi kufanya kazi kwa sababu mimi nikishaokoka najikalia tu nasubiri kwenda mbinguni. Mungu hata kupokea mbinguni kwa sababu yeye hapendi wavivu mbinguni. Kuna kazi kubwa. Yesu tangu aende anajenga miaka mingapi? Hajamaliza kujenga. Sasa hakuna mambo ya uvivu kule. Kwa hiyo nasema kwamba sisi hatuendi kukaa mbinguni. Mbinguni tunaenda kutulia kwa muda wa miaka 7 tu, wakati ambapo duniani kuna mambo ambayo yanapita duniani. Na muda huo ukiisha tunarudi duniani kuja kupanga ufalme wa Yesu Kristo ambao utachukua muda wa miaka 1000. Na huo utawala ukiisha, miaka 1000 ikiisha, basi anaanzisha programu ya umilele. Mbingu na nchi vinatoweshwa, umilele unaanza. Kwa hiyo mtu anapokuja, sisi ni waenda mbinguni, haleluya, tunaachana dunia hii, haleluya. Tunaenda mbinguni, haleluya. Kumbe mimi najikalia hivi. Na kumbuka kipindi fulani kule kwetu mtu mmoja alikuja kufundisha fundisho la kwenda mbinguni. Na baadhi ya wazee ambao nilikuwa nao kanisani kwetu pale nyumbani kwetu, mzee mmoja ninamfahamu sana, nikisema wengine watamfahamu. Akachukua mabati yote aliyokuwa ameshanunua apige nyumba bati, akaanza kupiga bei, akaanza kuambia watu shamba langu kubwa lile la Mingazi, shamba langu la kahawa, mashamba yote anaanza kuuza. Anasema mimi ni kule hela tu nijikalie, nasubiri tu Yesu anakuja. Hivi karibuni anakuja Yesu. Tukafika tumwambia mzee, wewe mzee, haya mafundisho mazuri tumetoa wapi na tumefundisha sasa hivi? Hapana, acha na hivyo, achana na hayo. Mwaka 2012 nilichukuliwa kuwa mwalimu Nyarugusu pale kufundisha kuhusu kuja kwa Yesu. Nikaambia watu kwamba mafundisho tunayoyapewa ya kwamba Yesu anakuja kesho sio sahihi. Tutafika 2020 tuko hapa duniani. Si tupo? Kuna watu ambao waliweza kusema yule jamaa amesema vibaya. 2020 hatufiki, Yesu hajaja. Nikiingia kukufundisha somo la kujia kwa Yesu, nitakuonyesha kuja kwa Yesu Kristo kwa Biblia. Jinsi Yesu atakavyokuja. Biblia iko wazi sana. Tatizo tulilo nalo, hatuna walimu. Kuna walimu wanaojifanya kuwa walimu, lakini hawakuitwa na Bwana kuwa walimu. Sasa hawana mafunuo. Biblia ni ufunuo, haitafsiriwi kwa akili, inatafsiriwa kimafunuo. Sasa haukuitwa, utatafsirije kwa kimafunuo? Kwa sababu kuna mwalimu ambaye ni mwalimu kwa sababu alienda kukaa chuoni akafundishwa theolojia, amekuwa mwalimu. Kuna mwalimu amejifanya, lakini pia kuna mwalimu ambaye Yesu akamuita akaweka huduma ya ualimu ndani. Na alipokuja kukaa kwenye chuo, wale waliomfundisha kwenye chuo wakawa sasa wanaleta nuru ya kile ambacho kimo ndani kiangaze zaidi. Sijui kama unanielewa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na ukija kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 3, Yakobo anasema tusiwe walimu wengi, kwa sababu walimu wana hukumu yao. Sasa leo hii kila mtu anapenda kuwa mwalimu. Ni vizuri, ni vizuri sana kila mtu awe mwalimu, kwa sababu siku inakuja ya hukumu. Kuna atakaopata viboko. Maandiko ya kitabu cha Luka inaniambia vizuri sana kwamba kuna wengine watachapwa fimbo. Fimbo kabisa, sijui fimbo ya mbinguni kama itakuwa ya hali gani, sijui. Lakini Biblia inaniambia kwamba watapigwa, watanyukwa fimbo. Kwa hiyo hatutakiwi kufundisha kwa sababu ni kufundisha, kwa sababu ni kufundisha, hapana. Tutakiwa tuwe na woga na hicho kitabu, ni kitabu cha hatari sana. Sasa tuingie kwenye mambo yetu jioni ya leo. Nilisema kwamba ujitahidi uwe na daftari. Umeshakuwa na daftari? Nataka nione daftari yako. Nione daftari. Mama, naye daftari. Hauna daftari? Pole sana. Mama, hauna daftari? Ah. Wana wa teknolojia ananionyesha simu tu. Kwamba vyote vinaingia kwenye simu. Basi wawe ngaine, tuwe na ene. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa unaandika. Ninaamini hawa mama zetu hawa ambao hawakupita chuoni, Mungu ametengeneza akili zao, huwa zinaingiza mambo mengi. Huwa naona pale kanisani kwangu nina watu wamoja ambao hawakwenda chuoni. Huwa wakati ambapo nikifika tukimaliza maombi, wananiambia tulia kwanza mchungaji. Wakishaniambia tulia tu nawaambia ngojeni niombe kwa sababu najua hapa kuna maswali mazito. Alafu ndio wanaanza maswali sasa. Maswali sasa. Na mimi naanza kuelekeza. Haya maswali ni ya somo la wiki zilizopita. Kumbe Roho Mtakatifu alikuwa anatengeneza mle kichwani, alafu maswali yanaanza kumrudilia mchungaji. Kwa hiyo ni muhimu sana tena sana usikie, usipoelewa uulize. Kwa sababu haya mambo Roho Mtakatifu anayaleta, mengine ni magumu kuyaelewa kwa wakati ule ule. Lakini anakusudi ya kwamba ukielewa utasaidia wengine kesho. Kumbe ni muhimu uulize, kwa sababu kama hukuuliza, haukuelewa, utashindwa kuwasaidia wengine kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema jioni ya leo tutaangalia mambo yanayosababisha nini. Hebu angalia kwenye nani yako. Angalia ile chapitre ambayo nataka tuzungumzie jioni ya leo. Ninasogea sogea kule maana ninaona ni kama niko mbali. Na nikisogea sogea hata usingizi nao utakimbia kidogo. Si mnaona hivi usingizi utakimbia? Kwa hiyo usiku wa leo muda wetu unaenda sana. Tuna muda mchache. Mambo yanayompa nabii kibali cha kuponya nchi. Maombi ya nabii hayaponyi nchi eti kwa sababu yeye ni nabii. Hapana, kuna kibali anachokipewa na Mungu. Na sasa kuna mambo yanayompa hicho kibali. Ukichunguza kwenye notes hii tunasema mambo hayo, la kwanza ni kuchunguza utu wake, la pili mfumo wa maombi yake, na la tatu anatakiwa ajihadhari na vita katika ulimwengu wa roho. Sasa tuangalie utu wa nabii, kwa sababu utu wa nabii unamwezesha apate kibali cha kuombea jambo na jambo likatendeka. Siku moja tulikuwa hatujakimbia, tungali Zaire. Jirani nami pale nyumbani, bintie aliugua. Wao walikuwa wameshaingia kwenye dhehebu lingine, na unajua tabia ya madhehebu kule kwetu, watu wakiwa dhehebu tofauti na uadui unakuwepo pale. Sijui kama nasema kweli. Sasa wao walitoka kwenye dhehebu letu wakaingia kwenye dhehebu lingine. Sasa binti akapatwa na mapepo. Alipatwa na ugonjwa, wakampeleka Nundu, wakamrudisha mara ya pili. Wataka kumpeleka mara ya pili, mimi nikamwambia hapana, hii au ugonjwa sio kupeleka Nundu, hizi ni pepo tu. Si aombewe.
Sasa kwa sababu mimi ni mtu wa dhehebu lingine na tayari kumeshakuwa na kaubaridi baridi, hawakupokea vizuri yale maneno yangu. Sasa na mimi nikaona kwa mimi sikupokelewa vizuri, nijiachie tu, nikaacha. Nikawa mpole. Sasa nikaenda kwa yani. Sasa nimeenda kwa yani, nyuma yangu ni maana ni jirani. Nyuma yangu tatizo likaibuka. Akalitoka ndani, alikuwa anapika chakula, anasonga ugali, akatoka na ule mwiko ule, anataka kuja kumpiga mamaye. Bahati nzuri kaka yake akaona haraka, wakaja wakamshika. Kabinti kadogo tu kalikuwa kameshinda watu saba. Watu saba kumshika kushindwa. Ikawa vurumai, wakaenda haraka sana kuita mzee wa kanisa, alikuwa sio mbali. Ninazungumzia mamlaka. Mamlaka, kibali. Yule mzee akaja, wakaingia ndani, wimbo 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 wimbo, wimbo, yule binti akatulia. Akatulia kabisa, akaacha wimbo, yule bwana akachukua wimbo wa pili. Binti ametulia sasa. Mzee akachukua mafuta akatoka nje, hakuna mafuta hapa? Nimeweza tayari ametulia. Haleluya. Akampaka mafuta, akampaka mafuta. Akaanza kuomba. Binti akasema, wewe nani kakutuma hapa? Nani kakutuma hapa wewe? Umetumwa na nani? Sasa nataka nikuonyeshe kwamba unafanya kazi na wakati haujatumwa. Akampa kichwa. Meno mawili hayana kazi. Mzee alikuwa ameanza tu kwa jina la Yesu, ni kwa jina na kutoka mtu. Anaulizwa nje imekuweje? Mtoto amenikomesha kwa mimi. Ni kwenda bombani mara moja kuchukua maji kwenye bomba, meno mawili hayana kazi. Kama hauna kibali utasumbuka hata katika kuombea wagonjwa. Utasumbuka sana kama hauna kibali. Kibali ni kitu cha muhimu mno. Wakati fulani nilisahihisha watu pale Nyarugusu. Siku moja nilikuwa nimeenda pale kwenye maombi yale ya umoja. Nilikuwa pale, ilikuwa ni kama mara yangu ya pili hivi kuhudhuria pale, na mzee ambaye alikuwa amezoea kunipeleka peleka pale, mimi na huyu mama tulikuwa tumeanza kupelekwa pelekwa pale na mzee ambaye tulikuwa naye. Sasa tuko pale, ikawa kipindi cha kuombea wagonjwa. Ile siku nadhani haukuwepo, nadhani ile siku. Nikaona watu wanaombea mgonjwa wanamzunguka mgonjwa, wengine yuko hapa, wao wanaruka. Sasa hii nikasema hii nayo mpya, mbona hii? Nikamwendea mmoja nikamuuliza, hii formula ambayo mmeipata imekujaje? Roho amefunua mambo mapya au vipi? Akasema huyu inabidi afanywe hivi. Nikamwambia hapana, hiyo sio sahihi, sivyo.
Yeah, chai.
Tatizo lililopo ni kwamba hamna mamlaka, hamkupewa kibali na Bwana. Kwa sababu mahali ambapo kuna kibali pana mamlaka, na mahali ambapo kuna mamlaka, hata kwa sauti ndogo tu unaweza ukasogea kwa mgonjwa, unasema wewe ugonjwa, unasema kwa jina la Yesu toka, na mara moja ugonjwa ukatoka. Kwa sababu kinachofukuza ugonjwa sio zile mbio ambazo unazozifanya. Ugonjwa ni agent wa kiroho. Tunaelewana eh? Sasa na wewe ni mtumishi ambaye umetumwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ule ugonjwa na wewe katika ulimwengu wa roho mnaonana. Mnaonana. Sasa kama wewe katika ulimwengu wa roho haujulikani, itakuwa ni shida. Ndio maana ukija katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19, Paulo ameenda Efeso. Ameanza kuhubiri Efeso. Alipokuwa anahubiri, akipita tu hivi, kivuli chake kikiwapata watu walio wagonjwa wanapona. Watu wengine wakaanza kuja nyumbani, wanawaacha wagonjwa, wanaleta leso, vitambaa vya wagonjwa. Wakija kupaka kwenye mwili wake na kupeleka kile kitambaa kwa mgonjwa, mgonjwa mara moja anapona. Siku ambayo tutakayojifunza utendaji wa roho, tutafundisha viwango vya kiwiliwili cha mtumishi wa Mungu katika ulimwengu wa roho, kukutana na magonjwa katika ulimwengu wa roho. Na hili linasumbua watu wengi sana, mpaka watu wengine wanaenda kununua mafuta ya mzabibu, na wanasema kwamba mafuta ya mzabibu ndio ambayo yana uponyaji. Hapana, mzabibu ni tunda kama tunda lingine tu, haina shida. Hata hayo mafuta usumbuki, Hata hizo leso usumbuki nazo, ili mradi wewe unafika tu na kuamakia mara moja, lakini lina mwisho. Sasa tukiangalia kwenye somo tunasema mambo yanayomletea kibali, yanayompa nabii kibali cha kuponya nchi. La kwanza ni utu. Utu, utu, utu wa nabii. Utu wa nabii. Utu wa nabii
Ya mashine kama na dakika 40.
awezeje kuponya nchi ukoje?
40.
Utu wake. Tuangalie utu. Cha kwanza, nabii anatakiwa awe mtu asiyegombana na Mungu, Mungu aliyemuita na kumtuma. Nabii hatakiwi kusaala na Mungu, hatakiwi kugomba na Mungu. Katika masuala ya huduma, gombana na mambo mengine, usithubutu kufanya ugomvi na Mungu, itakula kwako. Sasa manabii tunagombana na Mungu kwa sehemu ambazo nitazitaja hapa. Kwenye pamphlet yangu nimeandika kama kwa ufupi, nilisema mahala ambapo unaona anasema mambo ambayo hayakuandikwa wewe unayajaza. Cha kwanza ni agano la wito wa mbinguni. Kuna aina tatu za miito.
Tumi
Kuna wito wa mbinguni, wito wa mbinguni na maana wokovu. Wito wa pili ni wito mtakatifu ambao ni wito wa utumishi, na wito wa mwisho ni wito mkuu. Hiyo miito mitatu. Sasa nabii hatakiwi kugombana na Mungu katika jambo la kwanza ambalo tunasema hapa, agano la wito wa wokovu. Agano la wito wa wokovu, msingi wake uko kwenye nini? Uko kwenye msamaha. Sorry, uko kwenye utakatifu. Utakatifu ndio msingi wa agano la wokovu, na muhuri uko kwenye msamaha. Kuna watakatifu wengi, manabii wengi ambao maisha yao ya kiroho hayaaminiki, hayaaminiki, hayaaminiki. Na hilo ni kosa kubwa sana. Mnaona, maisha ya kiroho hayaaminiki. Mwingine ni mtumishi wa Mungu, ni nabii, lakini hasahau, hasamehi kosa alilotendewa. Na msamaha ni muhuri wa agano la Yesu kwa ulimwengu. Na kama ndio maana utakuja kuona katika maandiko Yesu mwenyewe ndiye aliyesema kwamba kama wewe hausamehi, Baba wa mbinguni hakusamehi. Na mbinguni kutafika watu ambao hawakusamehewa, si ndio hivyo? Mama mwalimu amekataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasiosamehewa hawafiki mbele za Bwana kamwe, hata wafanyeje, hata wafanyeje hawaingii, wanapoteza muda. Kwa hiyo anasema wasiosamehe hawafiki. Na kuna watu wengi ambao ni manabii hawasamehi, wananongwa, wanatunza mabaya waliotendewa. Hatutakosa kutendewa mabaya kwa sababu aliyetuita mwenyewe alitendewa mabaya, na kama aliyetuita alitendewa mabaya, lazima nasi tutendewe mabaya. Tunaelewana eh? Kwa hiyo unatakiwa kusamehe. Jambo la kwanza, usimame katika utakatifu na uwe mtu anayesamehe. Usimame kwenye utakatifu na uwe mtu anayesamehe. Na kuna aina mbili, kuna tabaka mbili za msamaha. Kuna msamaha ambao wewe unasamehe bila kusubiri aliyekukosea aje kukuomba msamaha, unasamehe. Na kuna msamaha unaosamehe mpaka mnakaa naye hivi, Tabaka mbili za msamaha. Kwa hiyo zote mbili unatakiwa ujue kwamba unatakiwa kusamehe. Tunaelewana vizuri? Hilo ni jambo la kwanza. Kuna msamaha wa kusamehe bila kusubiri yule mtu aliyekusamehe aje kuomba msamaha. Wewe unasamehe. Wagiriki wanasema kusamehe ni nini kwa Kigiriki? Epithemi. Epithemi ina maana ya kumfungua mtu uliyemfunga moyoni mwako. Unamfungua na unampa uhuru, unamuondoa moyoni. Epithemi, huko ndio kusamehe. Yaani mtu alikukosea alafu ukamchunga moyoni, kila mara unaona unakumbuka, unakumbuka. Sasa unafika mahali unasema a naviondoa tu, naondoa. Epithemi, unasamehe. Unajua?
Ndio, kuna maswali kadhaa usipotee. Asante mwalimu wa leo. Ndiyo, nimesikia mambo kuhusu msamaha, kwamba mtu anaposamea mtu kabla yule mwenyewe ametendea kosa hajaja, huo ni msamaha. Ni vizuri na ni somo zuri. Ni kweli mwalimu, ningependa nijue kwamba utofauti kati ya rehema na msamaha. Asante.
Sasa umeingiza jambo lingine tena. Mimi bado nazungumzia msamaha, yeye anaenda kuchukua rehema analeta.
Ya, kwa sababu tunaambia, nimesema hivi kwa sababu gani? Tuambie kwamba unaposamea mtu kabla yeye mwenyewe hajaja kukuomba msamaha, tayari umefanya rehema. Wanatuhubiria hivyo walimu wengi. Ndio maana nataka nijue.
Kwa hiyo rehema inakuwa ni nini? Ni kosa?
Ndio nataka nijue sasa.
Maana wewe ulishafundishwa na walimu wengine. Wewe ndio unasema. Wewe unasema kwamba walimu wengine wamefundisha. Kuna kwa Kiswahili kuna rehema na huruma. Sikutaka kuingilia hayo mambo kwa sababu muda wangu hauruhusu. Maana ikiingilia hayo mambo kuna rehema, kuna huruma na kuna neema. Kama vile ambavyo kwa lugha yangu kuna ngena, kuna misa, kuna looko. Kwa lugha yangu, lugha ya mamangu, kuna ngena, kuna misa, kuna looko. Unaona? Na kwa Kiswahili kuna rehema, kuna huruma, kuna neema. Naona hivyo vitu vinatofautiana. Rehema ni hali wewe, ni hali ya kumwachia mtu ubaya bila yeye kukujia kuja kuomba radhi. Moyoni mwako tu una rehemu, unafungua. Lakini kuna tabaka za rehema. Ndio maana sikutaka kuingilia hayo mambo, kwa sababu nilitaka niingia kwenye kitabu cha Hesabu ambapo Mungu mwenyewe amejitangaza yeye ni wa rehema na anawahesabia watoto ambao wazazi wao walikosea mpaka kwa kizazi cha ngapi. Nichambue hiyo tabaka ya hiyo rehema. Ndio maana naogopa hicho kitu, na wewe unaleta kwamba niende huko. Sasa naogopa nikienda huko itanichukua muda. Sijui kama utakubali nikate kwanza, tuangalie kama tutapata nafasi, sijui kesho tuangalie kama hilo jambo tunaweza kulifanya, kwa sababu muda naogopa.
Ndio.
Unaonaje baba?
Komboe muda kwanza kwa leo.
Kwa hiyo utaweza kunikumbusha eh?
Ndio.
Kwa sababu tukisema jambo ambalo liko kwenye Biblia ni vizuri tuliseme lilivyo. Si tuseme juu juu, hapana, tuseme lilivyo, kwa sababu tukisema lilivyo itakusaidia na wewe kujua kusaidia wengine kesho kesho kutwa. Lakini tuseme tu kama vile legend, kama mythology, inakuwa sio vizuri. Tunapita juu tu na mengine ya kutoka kichwani hayapatani na Biblia, sio vizuri. Kwa hiyo msamahani. Tutoke hapa. Tulikuwa tunazungumzia utu wako ni wa muhimu sana. Ukija katika maandiko ya Matendo ya Mitume sura ya 19 nasema Paulo amefanya miujiza mingi Efeso. Wana wa Skewa baba yao alikuwa kuhani, ndio maana walifanya kile kitu, walikuwa na kiburi ya kwamba sisi baba yetu ni kuhani. Na mambo haya ya Paulo tunayafahamu kwa sehemu. Na wao sasa wakaanza, wengine wao walikuwa ni wapunga pepo, na wao wakaanza kuchukua wagonjwa, kuanza kuombea kwa jina la Yesu, yule anayehubiriwa na Paulo, kwa jina la Yesu. Mapepo yakawauliza, Paulo tunamjua, alafu ninyi ni akina nani?
Bwana Yesu atuhurumie sana. Na sio kuuliza tu, na mwishowe wale wenye mapepo yakafanya nini? Yakawararua. Ndio Biblia inavyosema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 19. Kwa hiyo kwa nini mapepo yasirarue Paulo yawararue wana wa Sikewa? Ni kwa sababu Paulo alikuwa na kibali ambacho wao hawakuwa nacho, ingawa walikuwa ni watoto wa kuhani. Kwa hiyo kuwa eti wewe umezaliwa na babako ni mtumishi sio shida. Hata mitume walitembea na Yesu, lakini wakati ambapo Yesu alichukua Yohana, Petro na Yakobo wakaenda milimani Tabor, waliporudi walikuja kukuta mitume wameshindwa kumponya mtoto aliyekuwa na ugonjwa wa kifafa. Babaye yule mtoto alipoona Yesu amekuja, akaenda mara moja kuwashtaki hawa mitume kwa Yesu. Mwanangu ameteseka kwa muda siku nyingi, sasa nimemleta kwa mitume wako wameshindwa. Yesu akaanza kuwaambia, nyinyi mtakaa nanyi mpaka lini? Wenye imani haba, hebu mlete mwanao. Kuna ugonjwa mwingine ambao hautakiwi kuombea mara moja. Kuna ugonjwa mwingine ambao unatakiwa ujue feedback ya ule ugonjwa, itakusaidia. Ndio maana hata kwenye somo letu tunasema akili timamu. Tutaangalia mambo ambayo yanatakiwa kufanya kwa nabii, kwa mtu aliye na akili timamu. Kuna ugonjwa mwingine hautakiwi wewe uanze mara moja, mgonjwa anakuja kwa jina la Yesu, kwa jina la Unatakiwa kwanza umuulize aliyeleta mgonjwa jina lake nani, alianza ugonjwa siku gani, na ugonjwa ulipoanza kuonekana ninyi mlifanya nini? Haya maswali yanakusaidia kugundua ugonjwa ulivyo. Tunaelewana eh? Nakumbuka kipindi ambapo tulikuwa tunaombea wagonjwa sisi, wakati ambapo tulikuwa naombea wagonjwa kipindi kile tumetoka kwenye utawa, tulikuwa tumefundishwa sana na mama yetu yule. Kuna mgonjwa ambaye alikuwa anakuja, mgonjwa ameletwa, alafu anaambiwa mgonjwa ameletwa, mgonjwa ameletwa, sawa, mnipe kwanza muda. Baada ya muda kama dakika 30 anatoka, anaita fulani, hebu njoo huko. Yule mgonjwa ameshapewa nyumba? Hapana. Hebu mpe nyumba atulie kwanza huko, msimuingilie, mumwache kwanza hivyo. Yeye anaenda mbele za Mungu kuuliza Mungu kuhusu ile tatizo. Tunaelewana eh? Alafu siku moja kukaja mgonjwa, alikuwa ni mama tena, hiyo hali ilitokea tulipokuwa chuoni. Kukaja mgonjwa, tuombee. Mama akatukataza msimshike huyo mgonjwa. Tukaacha, tukatii, tukaanza kuomba kule, mgonjwa yuko huko, hatufiki aliko. Na alikuwa mgonjwa wewe, mgonjwa na mgonjwa. Tunaomba, tukaambiwa huyu mgonjwa huyu, nendeni mlimani mfanye siku mbili, nitawapeni siri ya ugonjwa. Tukaenda mlimani siku mbili, tukarudi. Tuliporudi tukaambiwa kwamba huyu mgonjwa mtamwombea kuanza saa 5 za usiku na dakika 45. Ifikapo saa 6 ndo mkoleze kabisa, ndo wakati ambao mapepo yatatoka. Tukachunga muda, saa 5 dakika 45 tukaanza kazi. Wimbo maombi, wimbo maombi, saa 6, saa 6 dada yule alikuwa amefungwa kamba vizuri sana kwenye nguzo ndani ya nyumba ile. Picha naiona bado. Amekaa kwenye kiti, vile viti vile vile viti vya bibi ile. Amekaa kule, kiti kimefungwa huko na yeye pamoja kule. Saa 6 na maombi yale ya kuombea pepo hamfungi macho. Ni kosa kubwa sana. Kwa sababu unafunga macho kwa jina la Yesu, utaitukia hapa. Ha, na shina ya naono. Kwa nini umefunga macho? Hautakiwi kufunga macho. Sasa tunaomba, kila mtu macho yake yanaangalia na tunaita Yesu. Tuliona alijitikisa kwenye kiti namna hii, kamba zilikakatika kama ambazo kuna kisu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku nguzo ikakapasuka kule juu, hili nalo likavunjika. Lipepo likasema, mmeniudhi, huyu alikuwa ni mke wangu na mahari nilikuwa nimeweka.
Lakini mmenichoma moto mpaka hivi nimelemaa, nimeenda nimeshakuwa kilema. Bora niende. Lakini kwenda kwangu nitaacha na mimi nimeharibu mambo hapa kwenu. Kweli limbuzo hili likavunjika, mwamba ukavunjika, nyumba ikashuka. Pepo likampitia yule mzee mme wa mama yetu ambaye ndiye aliyekuwa karibu naye. Lipepo likampitia. Akasema, mama akasema usifanye hivyo, unampa pepo nafasi. Wewe kaa chini, sisi tunaendelea na maombi. Alichukuliwa kuweka chini, sisi tunaendelea na maombi. Baada ya kumaliza, hebu tumkimbilie sasa. Tunaomba mpaka asubuhi. Ndio na yeye pepo inatoka nini? Naondoka. Kwa hiyo kuna magonjwa ya mapepo ambayo pepo anatoka mara moja anaenda. Kuna pepo zingine zinatoka zinampitia yule anayeombea. Kuna pepo zingine zinatoka zinazunguka kwenye eneo lile, haziendi moja kwa moja. Kwa hiyo kuna tabaka za mapepo. Kwa hiyo hautakiwi kuingia kwenye huduma ya kuombea ardhi, kuombea watu bila kuwa na authorization ya kiroho, kuwa na kibali katika ulimwengu wa roho. Utasumbuliwa na magonjwa ambayo unayaombea, mengine yatakaa katika mwili wako. Unaona? Magonjwa mengine yatakaa kwenye mwili wako na kusumbua wewe, kwa sababu unaomba na huku una tatizo. Unaona? Tunatoka hapo, hebu niangalie neno lingine, nigusie neno lingine hapo. Nigusie neno lingine. Neno lingine, nilikuwa nazungumzia agano la wito wa wokovu, kwamba unatakiwa utakatifu, sawa, utakatifu na kuwa mtu anayesamehe. Na nikasema utakatifu ni msingi na msamaha ni muhuri. Ndio maana utakuja kuona Yesu Kristo anazungumzia sana kuhusu msamaha, kwamba usiposamehe hausamehewi, kwa sababu msamaha ni muhuri wa neema. Kwenye kipindi cha neema usiposamehe wewe unajifungia, hausamehewi. Maandiko ni mengi, nadhani mnayajua. Tukienda katika maandiko utaona hayo maandiko. Nasema sawa? Asante. Asante. Ukiangalia katika maandiko Petro waraka wa kwanza sura ya 15, sura ya kwanza sura ya 15 hadi 16, anasema iweni watakatifu kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, kwa sababu imeandikwa mtakuwa watakatifu kama yeye alivyo. Iweni watakatifu. Na kuna mambo ambayo hatuwezi kuyafanya tusipotafuta utakatifu. Ndio maana Waebrania 14 anasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna, malizia, hakuna atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Sasa kumwona Bwana hii haina maana ya kwenda mbinguni. Ina maana ya kuona matendo ya Mungu katika maisha yako, matendo ya Bwana katika maisha yako. Kuna matendo mengine ambayo hauwezi kuyaona mpaka kwanza ukae kwenye utakatifu. Naona. Sasa nieleze hili lingine. Agano la kwanza ilikuwa ni agano la wito wa mbinguni, wito wa wokovu. Agano la pili ni agano la kuwekwa wakfu. Agano la kuwekwa wakfu ni agano la utakatifu. Agano takatifu ni nini? Ni agano la huduma. Agano la huduma, ndani ya agano la huduma muna kitu kinachoitwa miiko. Hapa unielewe vizuri. Ndani ya agano la huduma muna kitu kinachoitwa miiko. Miiko ni nini? Ni mambo ambayo wewe umechuchiwa, umekatazwa usifanye, nje ya amri, nje ya sheria. Kuna mambo ambayo Mungu alikuita akakukataza haya usifanye, ingawa wengine wanafanya, lakini wewe usifanye. Hivi nanielewa? Nakumbuka kipindi ambapo nimetoka, nieleze mfano kwangu mimi binafsi. Nimetoka kwenye utawa. Ndani ya utawa Mungu alikuwa amenikataza nisiweke kitu chochote kichwani, nisile chakula nikiwa nje. Sasa nilikuwa mimi ndiye kiongozi wa waimbaji, kiongozi wa kwaya. Sasa tunataka kwenda kwenye mkutano wa Pasaka. Nikaita watu wapeleke betri kwenye charge. Hakuna aliyekuja. Sasa tutafanyeje na mazoezi ndio yaliyopo leo? Ikabidi nichukue ile betri niweke kichwani.
Nikaenda mbele za Mungu, Bwana, hii ni kazi yako. Natoa mfano wa kwangu mimi binafsi. Hii ni kazi yako Bwana, haleluya. Kwa hiyo nisamehe Bwana, mimi ni mwanako nakupenda, nisamehe Bwana, nataka ubeba betri kichwani. Nikatoka sema mimi nimesamehewa na Bwana, haleluya. Nikaweka, nikazima kata, nikaweka kichwani, betri kichwani. Sikufika nilipokuwa naenda, sikufika. Nilifika mahala tu nikakutana na mtu. Mtu akaniambia hebu shusha hiyo betri. Aliyekuambia kubeba betri nani? Shusha haraka. Usiposhushwa na kumaliza hapa. Unanichezea. Ulishawahi kuniona kwenye eneo hili? Nikamwambia nisaidie, naona nalemewa. Sema nitakusaidia. Akanisaidia kuitua kichwani kwenye jiwe, na nilivyoshuka tu, nilishuka sikujua kilichoendelea. Nilikuja kujikuta tu nimeshachukuliwa na watu, niko naanza kusaidiwa maombi. Kama kulikuwa na mambo mengine sikujua. Kumbe kuna watu ambao walikuja wakaja kuniona pale, wakapeleka taarifa haraka. Watu ndio wakaja haraka kuja kunichukua. Ilipita kwangu mimi. Kwangu mimi. Nilivunja nini? Mwiko. Na niliuvunja kwenye nini? Nilifanya dhambi? Sikufanya dhambi. Nilikuwa nafanya kazi ya Mungu. Sasa ile kazi ya Mungu nilifanya, kwa nini Mungu ananishota kidole tu? Ni kwa sababu nilishindwa kuzingatia mwiko. Mwiko, Mungu akikuwekea mwiko, hakuna sababu ya kumwambia Bwana unisamee kwanza hapa nifanye, nivunje kwanza huu mwiko, nitaufanya vizuri kesho. Kesho nitafanya kwa leo tu. Hawezi kumwesikiza. Mungu apewagi eskize. Mungu najiesikize. Mungu hawezi kumwambia jemesikize. Mwanadamu utamwambia jemesikize, lakini Mungu amepanga ni ile. Unachotakiwa wewe ni kufanya. Kwa hiyo kuna miiko ambayo unatakiwa wewe ujue, na kama ujue miiko, ina maana haujui agano la wito wako. Unatakiwa uanze kuuliza Mungu, ulinihitaji na miiko ni ipi? Tukija kwenye Biblia tunakuja kuona nini? Kuna aina mbili za miiko. Kuna miiko ya muda na kuna miiko ya kudumu. Miiko ya muda, mtu anaweza kuambiwa nenda umuombee Shapata. Wakati unapoenda kumwombea Shapata ni mgonjwa, usiangalie njiani, usisalimiane, usicheke na mtu njiani, tena uende mbio. Sasa unatoka nyumbani kwako unakuja mbio, watu wanakusalimia, ando ndo mwabio ashaba kwa mwabio. Unafika pale huduma tra tra tra, unamaliza tena unarudi. Hayo maana hicho vyo anya. Sasa kuna wengine leo wanakosea, siku zake zote za maisha ni mbio, siku zake zote za maisha hasalimiani. Hapana. Unatakiwa utambue mwiko huu niliopewa ni wa muda aidha ni wa siku zote. Hivi tunaelewana vizuri? Maana kuna tabaka mbili za miiko. Kuna mwiko ambao umepewa kwa ajili ya huduma ile, na huduma ile ikiisha, ule mwiko unakwisha kazi yake. Na kuna mwiko mwingine ambao unapewa unaendelea katika maisha yako. Mnanipata vizuri? Tuchukue mfano kwenye Biblia. Kwenye Biblia tunakuja kuona ukisoma katika maandiko ya kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 11, utaona Yehu amepakwa mafuta. Eliya ametuma mtu aende kumpaka Yehu mafuta. Utaona nini hapa katika andiko hili la sura ya 9 mstari wa kwanza hadi mstari huu wa 11? Maandiko yanakuambia Nabii Eliya alimuita mmoja wapo wa wana wa manabii. Tulizungumzia wana wa manabii asubuhi. Akamwambia, jikate viuno, uchukue chupa ili ya mafuta mkononi mwako, ukaende Ramoth Gileadi. Utakapofika huko tafute Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi, mkaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani. Kisha utoa ili chupa ya mafuta ukamimine juu ya kichwa chake, ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Kisha ufunge mlango ukakimbie, wala usikawie. Ametumwa hapa na nani? Huyu mwana wa manabii ametumwa na Elisha. Elisha ndiye mwalimu wake. Sasa anamtuma mwana wa manabii, nenda ukafanye huduma. Kaza viuno, yani chukua kitambaa ujifunge kwa sababu unaenda mbio. Wao walikuwa wanavaa kanzu. Na hivyo inabidi ufunge kamba hapa kama mkaba, alafu uondoke na chupa kibweta cha mafuta, uende mbio. Utakapofika kwa Yehu, umchukue Yehu miongoni mwa watu wengine, umchukue mwingie ndani ya nyumba, ufunge mlango, umimine mafuta na umwambie Bwana amesema nimemimina mafuta kwako, hivi utakuwa mfalme juu ya Israeli. Na baada ya hapo ufungue mlango, ufunge tena, urudi mbio. Hicho kitendo cha kuenda mbio hakikuendelea katika maisha ya huyu mtu, kwa sababu ilikuwa ni huduma ya tiktak katika ulimwengu wa roho wa kutaka yule bwana apakwe mafuta na aanze huduma ya haraka kuua watu ambao walikuwa maadui wa Bwana. Lakini haikuendelea hivyo eti kwamba siku zake zote atakuwa ni mtu wa kwenda kwenda mbio. Leo hii unaweza kukuta kati yetu kuna mtu ambaye anatembea na fimbo, unauliza hiyo fimbo ni ya nani? Anasema hii ni fimbo ya Haruni. Mimi ndio natembea na fimbo ya Haruni. Bwana, Haruni wa miaka yote ile, fimbo yake umeipata wapi kwanza? Umeipataje? Maana Haruni alikuwa ni mtu wa zamani, miaka 4000 hivi Yesu hajazaliwa. Sasa wewe umeipataje fimbo ya Haruni? Bwana alituambia afu tunaenda kukata tu, na hivyo Haruni mwenyewe tulimuona. Uliona Haruni? Sawa. Lakini mimi siwezi kufurahia kupewa huduma ya Haruni. Sio huduma nzuri, kwa sababu Haruni alianguka na aliangusha Israeli. Wakati ambapo mdogo wake Moses ameenda mlimani siku 40 kule, Israeli wanamjia tutengenezee ndama. Haruni kakubali kutengeneza ndama. Unaona? Kwa hiyo hiyo fimbo anatembea nayo. Sasa mtu mmoja nilimuuliza, hii fimbo yako unasema ni ya Haruni eh? Sasa ilikuweje mpaka ukapata fimbo ya Haruni? Akasema bwana, hii fimbo ngoja nikupe historia. Haleluya, haleluya. Hii fimbo bwana, mtu mmoja kule kwetu alipata ugonjwa. Na baada ya hapo tulikuwa tunaomba, Mungu akasema kwamba fulani fulani, haleluya, ndiye ambaye achukue hii fimbo aende kumpitisha kwenye uso na yeye atapona. Na baada ya hapo siku zake za maisha aanze kutembea na hiyo fimbo. Haleluya, ndio maana anatembea na fimbo hii. Haleluya. Sasa hii fimbo inaanza kufanya jambo lingine lipi? Kwa sababu sijawahi kuona inafanya kazi. Hakuna. Tusimixi, tusichanganye mambo. Tunaelewana eh? Tusichanganye mambo. Kuna mwiko wa wakati ule na kile kitu kikapita, ule mwiko umevunjika, hauna kazi. Lakini kuna mwiko wa kudumu. Unaona? Tukiangalia kwenye fimbo ya Haruni kuna jambo. Tukija kwenye kitabu cha Kutoka, fimbo ya Haruni ilifanya kazi Misri, ilifanya kazi njiani. Na Mungu alikuwa anamwambia Moses kwamba hiyo fimbo unaitumia wakati wote ambao unaenda kwenye huduma. Lakini sasa tukija kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 20, wakati ambapo Miriamu dada yao amefariki, Israeli wakaja kufanya kitimbi pale nyumbani kwa Musa, kwa sababu wewe umetuletea huku, tumepata na njaa, tunataka kufa, Bwana tutakupiga mawe. Mtanipiga mawe, nimekosea nini? Tuna njaa, hatuna maji ya kunywa. Akaenda mbele za Mungu. Mungu, hawa watu wamesema wana njaa, hawana maji. Mungu akamwambia, unasoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 20 imesema. Mungu akamwambia, wewe chukua, nazungumzia miiko, hautakiwi kuchanganya. Nenda chukua fimbo ya Haruni na uende kuambia mwamba. Inatakiwa kuwa na tahadhari hapa. Aambiwa achukue fimbo, afike kwenye mwamba, aambie mwamba. Moses akachukua fimbo, akafika kwenye mwamba na ile fimbo, maana anajua kwamba ni ya kupiga piga. Wakati wowote unapokuwa trouble, usisuluhishe mambo ya watu. Wakati mwingine mnachunga watu, mnasimamia watu, wakikuletea mambo unaona umekuwa trouble, nenda ukapumzika ukalale kwanza. Usiingie kusuluhisha mambo ya kimungu wakati mambo ya watu yamekutrouble kichwa. Acha. Mtagongana na Mungu bure, na Mungu hataenda upande wako. Ndivyo ilivyokuwa kwa Moses. Watu wamekuja wamemtrouble, yuko kilioni analia dada yake. Sasa wanakuja wanamtrouble kwamba Bwana, sisi umetuleta hapa jangwani, maji hayapo, chakula hakipo, wanetu wanataka kufa, mifugo yetu ndo maji kabisa wamekosa. Sasa wewe unataka kufa, tukupiga mawe utakufa hapa hapa. Ngoja niende mbele za Mungu. Mungu anamjibu tu, wewe chukua fimbo, alafu uende kuambia mwamba, mwamba utoe maji. Sasa yeye yuko trouble na maneno ya watu. Badala ya kuzingatia maneno ya Mungu, yeye anakuja na ile fimbo, anafika mbele za mwamba, mwamba kula. Anauliza watu, mnataka nini? Mimi na ndugu yangu tuwapeni maji.
Anakuja anapiga mwamba, Mungu anamwambia Moses, aliyekuambia kupiga mwamba fimbo mara ya pili nani? Na mimi kwa kitendo hicho tu Kanani hauingii. Unaishia njiani. Hauwezi kuingia Kanani. Kwa nini? Kwa sababu mwamba ulikuwa unawakilisha Kristo. Na kule kupigwa kwa mwamba kuliwakilisha mauti ya Kristo. Na mwamba ulikuwa umeshapigwa mara ya kwanza, hautakiwi kupigwa mara ya pili. Kama vile katika maisha yetu ya wokovu, kama ulishaokoka na umeokoka, ulisulubisha Yesu Kristo, hautakiwi tena kumsulubisha Yesu Kristo. Na hapa ndo ambapo kuna matatizo yetu watu wengi. Ngoja nikwambie jambo lingine hapa. Jambo lingine ambalo nataka nikwambie hapa ni tunazungumzia agano la kiutumishi. Nilikuwa nakumzungumzia mwiko wa muda. Tuangalie mwiko wa kudumu. Ukija katika kitabu cha Yeremia sura ya 16, ukianza mstari wa kwanza na kushuka, Yeremia anaambiwa asioe, asizae. Je, kuoa ilikuwa ni dhambi? Mungu alikuwa amekataza watu kuoa? Hapana. Lakini kwa Yeremia amewekewa mwiko usioe. Na hili limesumbua watu wengi katika makanisa. Nilitembea sehemu fulani nikaenda kukuta mahala ambapo kuna watu wote ni watu ambao hawapendi kuolewa, hawapendi kuoa. Lakini sasa mambo wanaopitisha pale, kuna mababa watakatifu, mama watakatifu pale. Hayo mambo hayako kwenye Biblia na hayako katika eneo moja katika ulimwengu wa roho. Hivi tunaelewana vizuri? Hayapo. Hayapo na hayapo. Unaona? Hayapo na hayapo. Hayapo kabisa. Na mtu kama huyo tukimjua tutamchapa fimbo. Unaona? Anatakiwa achapwe fimbo. Maana anasababisha jina la Yesu kutukanwa. Kwa hiyo Yeremia anaambiwa asioe, na hakuna andiko ambalo linashuhudia kwamba Yeremia alifanya kosa kwa maisha ya mtu yeyote. Kwa upande huo, ndugu, umeinua mkono
Ndio.
eh?
Unanipa nafasi mwalimu?
Nakupa nafasi
Watu hawanioni kule, mtu atasikia sauti.
eh? Njoo hapa, njoo. Chukua
Bwana Yesu asifiwe. Nitamani kuuliza kwa niaba ya wahudumu. Mwalimu amefundisha miiko aina mbili, mwiko wa kudumu na mwiko wa muda.
wa muda ndiyo.
Sasa ndio nitamani niulize kwa niaba ya wahudumu kwamba mtu anawezaje kujua kwamba huu mwiko ni wa muda au ni wa kudumu? Bwana Yesu asifiwe.
Hayo ndio mambo rahisi sana hayo. Hayo ndio mambo rahisi sana tena sana kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza kujuaje huu mwiko ni wa kudumu na huu sio wa kudumu? Ni rahisi sana. Urahisi wake uko wapi? Ugumu wake ni kwamba kati yetu wapo watumishi wengi ambao wameingia katika utumishi kwa njia panya, wameingia dirishani, hawakuingia kwa njia halisi. Njia halisi ni ipi? Ni njia ya kuitwa na Yesu Kristo, na Yesu anakuleta kwenye miguu ya mtumishi wake akuandae. Unaona eh? Watu wengine tu wanaingia, tuseme kwa mfano, kuna watu ambao wanapata magonjwa, alafu hao watu wakija kwenye chumba cha maombi wanaombewa, wakipona wanaambiwa na wewe sasa utakaa hapa uanze kuombea wagonjwa. Na yule mtu anaanza kuombea wagonjwa, lakini hajaambiwa, hajafundishwa kanuni za kuombea wagonjwa. Kwa sababu katika kuombea wagonjwa kuna kanuni zake, na inatakiwa mtu aelekezwe, afundishwe. Kwa hiyo kama wewe umeitwa, una agano, unajua niliitwa na Bwana na kuna agano alilonipa. Kila agano lina ahadi. Sasa ukitimiza lile agano, zile ahadi ambazo umeahidiwa na Mungu zinakamilika katika maisha yako. Ahadi za baraka. Haufi bila kuziona. Sasa kama hauna agano, hautajua hata ahadi ambazo Mungu ameahidi maisha yako Ni zipi? Ndio maana unakuta hata wengine kati ya sisi wachungaji tunafia kwa kula sadaka za kanisa, kula hovyo, kwa sababu mimi sijui kama niliitwaje, ahadi nilizopewa ni zipi, nipeni nile. Na sio kupewa tu, ni wengine kunyang'anya. Kwenye hazina kuna ngai leo, kuna dola 50, leta hizo hizo, weka mfukoni mwangu. Gari yangu haina mafuta. So acha umesaini, ni saini wapi? Mimi ndiye mchungaji. Saini hapo wewe, mimi naondoka, mimi ni reverend, haujui ni reverend hapa mimi. Tunatakiwa kuheshimiwa ma reverend. Hii kolo ulinipa wewe. Nimeenda huko kukaa miaka 4 najifunza Biblia. Ulikuwa wapi wewe? Hawa watoto wanataka kunionea. Hawajui tumewekwa na Bwana hapa sisi. Na wewe hapo unasikia tunaanza kutetemeka. Baba, beba tu. Haleluya, beba tu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Problem tulio nayo kubwa, tatizo liko kwenye wito. Huyu mtu hakuitwa na Bwana. Na kwa sababu Bwana hakumuita, hajui agano lake na Bwana. Na kwa sababu hakuna agano, hakuna ahadi. Hapawezi kuwepo agano, ahadi kati yako na Mungu kama hakuna agano. Hakuna. Na kwa sababu hauna agano na Mungu, haujui promise Mungu amekupromettre nini, utakuwa mwizi katika maisha yako. Mwizi tu. Maana popote ambapo unaona kwenye huduma ni mwizi, unaharibu. Kwa sababu unaona kwamba niwe naje. Niwe naje. Kama sikula hapa nitalia wapi? Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo ni rahisi ndugu yangu. Wewe unaomba Mungu. Mungu, huyu ndugu umenituma kwake, niende namna gani? Unaenda kufanya huduma, nakwambia uende hivi na hivi na hivi, unaenda unamaliza, unarudi, unakuja kushukuru Mungu. Nashukuru kwa sababu ulinituma, nimemaliza huduma na imekamilika. Mambo yakoje? Unachukua muda wa kumuuliza mambo yakoje kuhusu maisha yake, kwa sababu nimekushukuru. Nipe plana iliyo wazi. Na hapo Mungu atakufungulia kukuonyesha siri ya ule mwiko, kwa sababu kila mwiko unakuwa na siri yake. Nichukue andiko lingine, maana haya mambo ni ya muhimu sana haya. Andiko lingine la mwiko wa kudumu. Wana wa Sikewa, katika kitabu cha Yeremia pia sura ya 35. Wana wa Sikewa, Yonadabu ndiye babu yao, aliwaambia kwamba Israeli wote wajapokunywa pombe, sisi uzao wangu mimi msinywe pombe, msinywe divai iliyo chache kamwe, na pia msijenge nyumba nzuri, mkaeni kwenye jumba za hema. Walikuwa wanaitwa Warekabu, wana wa Yonadabu. Sasa Yeremia akatuma na Mungu kwamba Mungu anamwambia Yeremia, unaona jinsi ambavyo Israeli walitii? Mungu anasema naona. Sasa nenda uwaendee wana wa Rekabu, jamaa la Yonadabu, uwaingize kwenye nyumba, uwape bakuli ya pombe, uone watakavyofanya. Yeremia akaja akawaingiza wale watu kwenye nyumba, akachukua bakuli ya pombe, nyweni. Wakamwambia, sisi babu yetu Jonadabu alitukataza na hatuwezi kunywa, haiwezekani, na hatuwezi kukaa kwenye nyumba nzuri. Huu ni mwiko tuliopewa, hatuwezi. Mwiko wa kudumu. Watoto wote wa ukoo wote wa Jonadabu wa Rekabu hawakuishi katika kwenye nyumba nzuri, hawakuishi wanakunywa vileo. Leo hii unakuta tuna watu ambao wanatupigia ngoma ni walevi. Nakumbuka kipindi ambacho tulikuwa tunafanya huduma Chicago, Michigan pale. Tunafanya huduma, wapiga ngoma hao wanatoka wanaenda kunywa. Wameshakunywa vizuri, ndio ngoma inapigwa, zile mbio ambazo ulikuwa unasema. Mbio mpaka mnaimba, mpaka mna aleho aleho aleho, mpaka unachoka, unaenda kukaa chini. Lakini wao wanaendelea tu aleho, yani ndani mna spidi ya ajabu. Unajiuliza hawa watu ile aleho, mbona hawachoki? Kuna nguvu zingine zimeongezeka. Na ujanja wanaofanya wakishakunywa hivyo, wanachukua na jojo wanaweka kinywani. Anaweka hii jojo za huko hazina bei, ni senti tu. Unapata jojo. Anaweka jojo kama 5, 6, 10. Anapiga ngoma na jojo pale, unaona.